Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Na pointi 3. Mtani wako kesho pia anacheza na Azam. Je, unamwombea mtani wako pia adondoshe alama kesho ili uweze kuendelea kujikita kileleni?
Sasa hiyo mechi mimi sisi Yanga siwezi nikaiangalia kwenye mbio za ubingwa kwa sababu ni mechi ya akina upwa na upwa.
Lakini
Simba wakishinda inshallah, Azam wakishinda hewala, ikitokea draw watajua wenyewe. Nishakwambia Yanga tunajiangalia wenyewe kwenye mbio za ubingwa kwa sababu hii ligi kila mtu anajua, kila mtu ni adui wa Yanga. Sasa unaweza ukafurahia Simba kumfunga Azam ikawaleta madhara kwako, au Azam kumfunga Simba. Mimi hiyo mechi ichezwe isichezwe haiathiri chochote kwenye mbio zetu za ubingwa za Yanga.
Ukija kuangalia unaenda kucheza pia Mwanza pale na Pamba Jiji. Amekuwa ni mgumu sana kuachia pointi kwenye uwanja wake nyumbani. Je, wewe umejipanga vipi kuhakikisha unaweza kumenyana na Pamba Jiji?
Anaenda kuachia kwa mara ya kwanza.
Kwa mara
Ya kwanza.
Unajiamini kaka?
Sasa timu sinayo. Anaenda kuachia point kwa mara ya kwanza.
Na kija kuangalia anavyocheza na Pamba, Depo hayupo.
Hata akicheza Buba tutapata matokeo dhidi ya Pamba. Hatuwezi tukakaa hapa tukaanza serious kuanza kuwa discuss Pamba kama ni timu ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kumbe ni timu tu ya ligi ya Tanzania. Tutawafunga Pamba, ndugu mwandishi wa habari.
Au sio? Ukija kuangalia pia sasa hivi mmekuwa na match back to back, mkawa mnalalamika na nini, lakini ukija kuangalia hapo mbele bado una mechi ngumu na mtani wako Simba, bado na Azam pia pale Chamazi. Je, umejipanga vipi ndugu yangu?
Ndo ligi, ndo marathon. Hata ukikataa back to back lazima ucheze mizunguko miwili. Lazima ucheze na Simba nyumbani na away. Lazima ucheze na Azam nyumbani na away. Sasa hiyo ratiba imekuwaje? Tunawaachia wenye mamlaka. Sisi tutacheza mechi zote mpaka tumalize ligi na tuchukue ubingwa wetu. Ndugu mwandishi wa habari, wewe una swali?
Ubingwa wa kwenu?
Sasa tunashindana na nani? Nimechukua ubingwa mara 4 mfululizo, huu wa 5 ni usubiri mtu aupate kwa bahati nasibu au mimi ni utetei. Ila swala la kuniuliza mimi ubingwa tutachukua au tutachukua. Tushachukua mara 4, hilo sio swali kwangu.
Sawa. Sawa. Young Africans imeonekana ni timu ambayo kila kombe linaloanzishwa inakuwa inaweka historia ya kubeba, yeye yenyewe ndio inakuwa ya kwanza kubeba. Je, tupe siri ya mafanikio hapo.
Kwa hiyo hiyo rekodi yoni ni nzuri. Siri ya mafanikio ni kama hivyo, leo unakumbuka kila kombe Yanga ikianzishwa inakuwa la kwanza kulichukua. Kama tusingekuwa tunafanya hivyo hata wewe usingekuwa unaongea leo kwenye kipaza sauti. Kwa hiyo siri ya mafanikio ni hiyo, ili mkumbuke na mwe mnaongea kwenye vipaza sauti. Mwandishi wa habari, una swali?
Swali nalo bwana.
Swali lako ni swali gani?
Kule upande wa pili tumesikia malalamiko yao kuhusu upande wa viingilio kwenye mchezo wa kesho kati ya Azam na Simba. Unalizungumziaje?
Sasa wewe ni mgeni wa mchezo. Swala la viingilio wewe linakuashia nini? Wewe unaenda kutimiza majukumu ya kwenda kucheza ugenini. Pilipili usioila ya kuashia nini? Wewe washakwambia wale ni matajiri wa Chamazi. Mashabiki zao ni matajiri, wamewapangia kiingilio kulingana na matajiri. Hata jezi unayonunua Real Madrid ni tofauti na jezi unayonunua kwenye klabu ya Yanga au klabu ya Simba. Azam timu yao ni ya matajiri. Wachezaji wao wanalipwa kwa wakati, wachezaji wao wanakula kwa wakati, wachezaji wao wana mikataba mikubwa. Sasa hiyo mikataba haiji from nowhere, inakuja kuanzia kwenye gate collection. Naungana na Azam FC kwa sababu wao ndio mwenyeji wa mchezo. Wakiona hawawezi kulipa hivyo viingilio na mashabiki wao, ipo Azam TV burudani kwa wote. Yaani hatupaswi kulialia. Kama tunasema ligi ni ya 4 kwa ubora barani Afrika, kwa nini viingilio vile 1200? Na ungana na Azam FC viingilio vile vikubwa vikubwa vikubwa. Kwa sababu wachezaji wanasajiliwa kwa gharama kubwa. Ni mtu kama Allan Okello sio mtu mdogo, inahitaji investment ya kutosha. Ndugu waandishi wa habari, kesho muende mkaangalie mechi ya Akina Upwa. Mechi ya kesho ni ya nani? Akina Upwa. Nimeona Allan Okello ameshinda man of the match. Kama unadhani ile tuzo ni ndogo, nenda kwenye kabati la Elie Mpanzu Kibisawala. Hajawahi kuishinda ile tuzo tokea amekuja Tanzania. Okello sasa amekuja dirisha dogo. Mpanzu yuko kuanzia msimu jana mpaka leo hajawahi kushinda man of the match.
Na inasemekana kuna mgomo, hajarejea kambini bwana Elie.
Sasa pilipili usio ila ya kuashia nini? Hayo ni wako wao. Mimi na focus na Yanga.
Baada ya mchezo wa leo wa Yanga, unaona ile kelele kuhusu majeraha yalikuwa yanasumbua kwa muda mrefu klabu ya Yanga kwamba itapotea?
Bado Pacome sio yule tuliomzoea, anacheza akiwa na injury. Dep bado hajarejea, Prince Dube bado hajarejea, Shadrack Boka hajarejea. Wachezaji kibao, kusema nianze kuwatajia hapa ni Lukuki, Djigui Diarra bado anatumikia adhabu yake, Bakari Nondo Mwamnyeto hajamuona, Clement hajapona, Dikijobu hajapona na injury ya msimu mzima. Kwa hiyo bado hilo janga lipo kwenye klabu ya Yanga, ila tunapambana nao vipi ku overcome? Ndio tunaendelea kupambana hivyo kushinda alama 3 kila baada ya mchezo.
Shukrani.
Shukrani sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.